Kama una kumbukumbu vizuri, hivi karibuni nilikuletea video ambayo ikimuonyesha Faiza Kessy akimkana hadharani kweupe Ally Kamwe. Mrembo huyu alidai kuwa hatoki kimapenzi na Ally Kamwe, na Ally Kamwe ndo anamsumbua yeye kila wakati kumtumia meseji. Na ikumbukwe kuwa Ally Kamwe alimuomba namba mrembo huyu hadharani, na Faiza Kessy akachukua simu ya Ally Kamwe na kumwandikia namba zake. Mpaka sasa haijulikani ni nini hasa ambacho kinaendelea baina yao, lakini mara kwa mara Faiza Kessy amekuwa akimkana Ally Kamwe. Sasa Juma Lokole amekuja kutoa taarifa za kupinga kile ambacho alikisema Faiza Kessy wakati ambapo alipofanyiwa mahojiano na Mwijaku. Sasa twende kwa pamoja tukamsikilize mtu huyu akithibitisha taarifa hizo. Usisahau kuniandikia maoni yako kwenye sehemu ya comment.
Huu sio umbea, hiki kinaitwa chakula cha ubongo. Sasa hivi mshafuturu, nitakuwa nawapa chakula cha ubongo. Sasa Feza, dada yangu Feza, wewe umeenda umekutana na Mwijaku. Ally Kamwe aliomba namba yako ya simu. Tumeona Ally Kamwe kaomba namba yako ya simu vizuri sana. Sasa ulitegemea Ally Kamwe kama mwanaume lijari namba yako ya simu angeifanyia nini? Yaani baada ya kuchukua namba yako ya simu angeifanyia nini kama sio kukutongoza ama kuongea na yeye maneno mazuri? Labda ndio alikuwa anataka ndoa. Haya, tuachane na hayo. Juzi ulifanywa interview ukasema kwamba Ally Kamwe hajakutafuta mpaka leo. Nakukumbusha, unakumbuka? Ulisema Ally Kamwe hajanitafuta mpaka leo. Kumbe Ally Kamwe unachati naye toka ile siku, usiku wa manane unachati naye, mchana unachati naye, asubuhi unachati naye, good morning, good evening, good morning, good evening. Unakuja huku unasema Ally Kamwe hajakutafuta. Haya, tuachane na hayo. Leo umefanya interview, upo na Mwijaku. Hiyo hapo nakuwekea posti ya pili hapo. Nakukumbusha hiyo posti ya pili hapo, maneno uliongea yote ya uongo. Wewe Feza, dada yangu, kipenzi changu, juzi si mlitoka na Ally Kamwe jamani, mlienda dina, mkaenda mpaka Coco Beach. Sasa sijui mlienda kula miogo, sijui mlienda kufanya nini, mlikuwa wote. Sasa kwa nini leo unakuja kusema kwamba Ally Kamwe anakusumbua? Ni mbona Feza wewe mzungu alafu ufanani na hizi drama my dear sister. Ally Kamwe mnachati vizuri, mmetoka dina, sijui mlienda Coco Beach, watu wamewaona huko na ushahidi wanao. Sasa hizi propaganda za kusema kwamba ufahamu anakusumbua, I love you, I love you too, I love you, I love you more. My dear, mimi najua wewe sio mtu wa kikikiki. Sasa kwa nini unafanya hivi? We kama mchizi umemwelewa wewe, oaneni tu. Kwani kitu gani? Mbona Ally Kamwe yuko single na wewe uko single? Oaneni tu. Kama umtaki msela basi mwache. Kwa sababu hapo sasa hivi yenyewe ana matatizo. Bado tena wewe unaenda kumpa jakaralo. Hebu mwache. Sio vizuri, sio vizuri. Na wewe Mwijaku sema ulichokiona kwenye message. Muone vile. Kichwa kikubwa kama kitako cha baskeli. Sema ulichokiona kwenye message. Mbona umeonyesha message nusu? Mwambie akuonyeshe message zote full. Walishatoka wenzako wakaenda Coco Beach, dina kwa ajili ya mazungumzo, walienda sijui wapi kwa ajili ya mazungumzo, wanachati good evening, good afternoon, good morning, good evening, vitu gani vitu gani. Haya, wewe unajua. Shughuli yako. Jamani, sasa kuongea sana nimefunga. Siku naenda Tarawih size kapunguze mzigo nilokuwa nao. Maana mzigo nilokuwa nao kuliko hata umbea wenu. Haya, kwa elimu mtajijua wenyewe na madrama yenu. Pole Ally Kamwe, ndo dunia hiyo, ndo wanawake unaowataka. Ulichukua namba naye ya nini? Usienda kwa
Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutaweza kupitwa na video zetu zenye lengo la kukuburudisha na kukuelimisha. Mimi naitwa Dennis Jenson, na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.